Ndugu yangu Santiago, nikwambie kitu kimoja kwamba umesikia chokochoko za Poland kwamba anataka aenda ana wasiwasi kwamba Wagner huenda wanalao jambo huko Belarus, sababu Wagner Santiago wako Belarus.
Akachukue eh. Mm.
Sasa ana wasiwasi Poland kwamba huenda Wagner wanalao jambo huko Belarus.
Sawa.
Na katika historia maeneo mengi ambayo vinchi vingi Ulaya Mashariki
Mm. Mm.
vilikuwa ni sehemu ya Urusi kipindi cha Peter the Great, vinchi vingi sana, hata kusini mwa Asia viko vinchi vingi sana vilikuwa ni sehemu ya Urusi.
Ndio. Mm.
Hata hii ya leo unaiona hii Ukraine ilikuwa ni sehemu ya Urusi. Ukraine ilianzishwa rasmi mwaka 1917, ilikuwa ni sehemu ya Urusi hapo kabla, kwa sababu ya ujirani mwema ikawa nchi, lakini Ukraine ilikuwa ni jimbo la Urusi kabisa kipindi hicho.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Na Santiago, sasa hivi ukiangalia vita vinavyoenda ni kwamba kuna mtu amesema kwamba hivi vita huenda mwaka usiishe Zelensky akakubali matokeo.
Sawa. Mm. Eh.
Huenda mwaka usiishe Zelensky akakubali matokeo kwa sababu ya kipigo cha mbwa hiki ambacho kinatembea sasa hivi. Ni kipigo ndio cha mdogo mdogo, cha mdogo mdogo, lakini kinaonyesha tupi ndio, lakini pia hata kipigo ambacho anatoa Zelensky kwa Urusi pia sio cha kupuuza hicho kipigo, sababu Santiago ukiangalia sasa hivi Zelensky amepata nguvu.
Mm. Mm.
Zelensky sasa hivi anajiweza, yuko vizuri, sio kumpuuza, anajaribu sana, anapiga sana, anashambulia sana kila kukicha.
Sawa. Mm. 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 Mm.
Yani akomi mbali na kwamba Vladimir Putin anamtembezea kipigo mfululizo na makono na mabomu yale ambayo ni mazito mazito, lakini mbona adui yetu hakomi?
Mm.
Mbona adui yetu Santiago hachoki?
Sawa.
Mbona adui yetu hasalimu amri?
Sawa.
Santiago, nikukumbushe kitu kimoja kwamba lengo kubwa la mwanzoni kabisa la Vladimir Putin, unajua Wagner walienda mpaka Kiev.
Mm. Sawa.
Wagner Santiago waliingia mpaka Kiev mwanzoni kabisa mwa vita, waliingia mpaka Kiev.
Mm. Ndio.
Na Zelensky alifanya majaribio zaidi ya 9 ya kukamatwa, zaidi ya 9, sababu Wagner walishatangulia Kiev kabla ya operation haijaanza.
Mm. Mm.
Yaani kabla operation haijaanza Wagner walikuwa washatia timu ndani ya Kiev, walikuwa pale.
Mm.
Operation inaanza, Wagner walikuwa wako pale ndani ya Kiev wakimsakama, wakimtafuta Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, walikuwa pale.
Mm.
Na unaambiwa wakati ule ambao jeshi la Urusi limefika Kiev, ndio kilikuwa kipindi pekee ambacho Vladimir Putin angetakiwa atumie kipindi kile kumkamata mara moja ama kumuondoa madarakani Zelensky kipindi kile, sawa.
Mm. Mm. Sawa.
Ila kwa sababu ya huyu mnafiki Mturuki, kwa sababu ya aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli Naftali Bennett, kwa sababu ya baadhi ya umoja wa kimataifa na busara za Vladimir Putin mwenyewe, wakaona basi wakangoja rudi nyuma, waelekeze nguvu zao mashariki mwa Ukraine.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa hawa wakina Zelensky hawa na Marekani hawajali yote hayo.
Mm. Sawa.
Wao waangalii kwamba walionewa huruma, hawajali hilo. Wao hawaone kwamba Vladimir Putin anawachukulia poa, anawalealea kidogo ili wajitambue wapate haki.
Sawa.
Wao hawaangalii hilo.
Sawa.
Wao wanaamini kwamba wako vitani. Ndio maana unaona Santiago, ndio tunafahamu kwamba Marekani hajatoa msaada wake wote, lakini sasa hivi ametoa clusters.
Ndio.
Na mwaka huu wanaenda hizo ndege wanazipeleka huko hizo ndege, na taarifa ambazo ninazo ni baadhi ya ndege zimeshaingia nchini Ukraine, baadhi ya ndege za Kirusi zimeshaingia pale.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Juzi hapa wameua watu wanne na waandishi wa habari wa Urusi wameuawa kwa mabomu ya clusters.
Eh.
Mabomu ya clusters hayo hayo Zelensky ameyatumia na yameshaonyesha madhara, na sio juzi tu, hata wiki mbili zilizopita aliyatumia.
Sawa. Mm.
Umeona clusters hizo.
Sawa.
Lakini taarifa ambayo zipo ni kwamba Urusi yeye ana mabomu ya clusters hatari zaidi kuliko ambayo anayo Ukraine.
Mm. Mm. Sawa.
Urusi ana clusters ambazo ni very deadly, hatari zaidi kuliko ambazo anazo Ukraine.
Sawa. Mm.
Lakini sasa anasubiri nini kuzitumia?
Sawa. Mm. Ndio nachokizungumzia hicho.
Anasubiri nini kuzitumia?
Eh.
Kwa nini mpaka utoe taarifa? Unajua Santiago,
Unamtolea nani taarifa? Hawa wenzetu kama walivyozungumza, walitangaza kupeleka mabomu ya cluster, unasema wiki 2 zilizopita. Ina maana wakishatangaza kitu kinakuwa tayari wameshapeleka
wakishatangaza una kipindi kile nani Biden anasema kwamba hapana, tunafikiria kupeleka, tunajadili kupeleka, lakini kumbe kipindi ambacho wanasema wanafikiria kupeleka clusters, tayari walikuwa wameshapeleka
hapo. Tayari wanakuwa wameshapeleka.
muda mrefu sana, wanafikiria kumbe washapeleka tayari. Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, tunataka Vladimir Putin aje na mbinu mpya,
Sawa.
aje na mbinu mpya,
Mbinu mpya tunazozungumzia hapo.
mbinu mpya na mashambulizi mapya, kwa sababu Santiago, lengo kubwa la Vladimir Putin lilikuwa kumpelekea moto Zelensky, kumpelekea moto ambao sio kawaida.
Mbinu. Sawa.
Ndio tunafahamu anampelekea moto kwa sababu Vladimir moto anapelekewa, ndio hata moto ambao Vladimir Putin anampelekea sasa hivi sio moto wa kawaida, lakini moto ambao una matokeo madogo sana, yaani matokeo yake ni madogo sana, yaani
Ndio. Unajua Mpoki, nikwambie kitu. Kitendo cha kuwa anashambuliwa, anakuja kutangaza kwamba kitu nitapeleka plasta, nitafanya hivi, nitalipiza, huu ni ugaidi. Hapana, asitangaza. Anamtangazia nani? Sisi tunataka tusikie kwamba bwana ameshambulia kama alivyoshambulia juzi. Unajua ile Odessa ameshambulia siku 5.
amepiga siku 5 mfululizo.
Aha, sasa tunataka aanzishe mashambulizi mapya. Piga Kivu, yaani piga Kivu, apige Kivu. Wewe watu unawahurumia, wewe ndio uliwaumba. Sasa watu hawaoni kwamba hapa tunaweza tukapigwa. Yaani ngoja nikuulize kitu kimoja Mpoki, wewe hapo
Ndio
ulipo unaona panapigwa, nchi iko vitani, toka tafuta sehemu nyingine.
angalia Santiago,
Kwani maisha yako yote ni
hoja ni kwamba sisi wote hapa ni wafuasi wa Vladimir Putin, wafuasi wakubwa, wafuasi kindakindaki wa Vladimir Putin. Hoja ni kwamba kwa nini Urusi ameamua kujilinda zaidi na labda Urusi yeye ndo anayetaka kumaliza vita, mimi ninavyoona, kwa sababu unapojilinda maana ni kwamba wewe unataka kumaliza vita.
Sawa,
Urusi anajilinda sana sasa hivi, lakini Zelensky anashambulia Urusi kila kona, anashambulia Urusi kila kona, sawa.
sawa, ndio,
Hakuna sehemu ambayo Zelensky ameacha. Moscow ameshambulia, Kremlin ameshambulia, Lviv ameshambulia, Donetsk ameshambulia, anashambulia kila kona kwa sasa. Sasa ndugu zangu, sasa tunajiuliza kwamba atashambulia hivi mpaka lini?
ndio,
Tunahitaji Urusi, Vladimir Putin aje na operation nyingine mpya, operation mpya kabisa, aje na kipigo kingine kipya.
ndio, sawa. Unaona kuna uchambuzi wako, kuna
Nani aongeze maeneo Santiago? Aongeze maeneo Vladimir Putin au aongeze maeneo Zelensky?
Putin, Vladimir Putin
Anatakiwa aongeze maeneo.
anatakiwa aongeze maeneo kama ulivyosema kwamba Black Sea anaimiliki, lakini amiliki hata bandari moja.
Sasa mimi nilisema kwamba hauwezi kusema unamiliki Black Sea kwa sababu una bandari, inakuwa unamiliki maji peke yake, na unapomiliki maji peke yake bandari una, maana ni kwamba inakuwa haina maana kwako.
Ndio sawa,
Na kama unamiliki maji lazima umiliki na ukanda mkubwa wa nini wa bahari au ama pwani, lazima umiliki pwani kubwa.
ni kweli inakuwa sawa sawa,
Sasa Vladimir Putin anamiliki, sio kama zamani alikuwa anamiliki hilo eneo, alikuwa anamiliki maji, anamiliki na bandari pia na ukanda wa pwani, kipindi cha Peter the Great nadhani.
ndio sawa
Sasa hivi Vladimir Putin amerudi sawa kwenye fomu, amefanikiwa kumiliki hayo maji sawa, lakini ile bandari ni ipi anayoitumia?
sawa,
Umeona?
ndio,
Kwa sababu bandari muhimu pale ni bandari hiyo ya Odessa, sawa. Ziko bandari zingine ambazo pia anazimiliki, lakini kubwa kabisa ni bandari ya Odessa. Na alipokuwa anachukua jimbo la Kherson na baadaye Zaporizhzhia, asingeacha Odessa.
sawa sawa sawa,
Kwa sababu Odessa, ndugu yangu Santiago, Odessa ni mji mkubwa, leo tunafahamu imekuwa ni shughuli, maana kuing'oa pia Odessa tunazungumzia miezi 6 mpaka mwaka mzima kuing'oa Odessa.
sawa,
Sababu ni mji wa pili kwa ukubwa pale nchini Ukraine. Lakini sasa najiuliza nani Santiago, kwamba anamiliki ile bahari ya Bahari Nyeusi na anamiliki pia anga la bahari ile.
lakini sawa
Lakini je, mimi nikiona sidhani kama Vladimir Putin ataendelea kushikilia ile bahari kwa muda mrefu.
sawa,
Itabidi pia waje waingie mikataba mingine, wasaini mikataba mingine midogo midogo, umeona?
ndio,
Na hii mikataba ndio imekuwa ikileta shida kwa kipindi kirefu, ndugu yangu Santiago. So ukiangalia nani Santiago, angalia mkataba wa nafaka
lakini eh, sawa,
umeishia wapi? Mkataba wa nafaka Santiago,
Mkataba wa nafaka umeishia hapo ulipoishia, lakini samani kidogo hapo Mpoki nikwambie kitu. Hawa watu kwa sasa sio watu wa kufanya nao mikataba. Hawa watu kwa sasa wanahitaji kipigo ambacho ni kizito, kama yeye alivyowahi kuzungumza, sema ukiwa unagombana na adui wako mpige na kitu kizito kichwani. Unaona bwana, nikiangalia makombora ya Urusi ilivyoaminishwa kwamba Urusi ni taifa kubwa, ni kweli. Sijui na vinu vya nyuklia vingapi? Ndio. Makombora mazito ndio. Ndege sijui dashi ngapi? Sawa. Sasa watu wanatumia haya makombora ya cluster ambayo yamezuiliwa na nchi kama zaidi ya 108. Sasa wewe Mrusi yeye hana eh? Unajua
Anayo yale, amesema anaenda kuyatumia muda si mrefu. Nisikia hiyo taarifa ndio.
ndio hatakiwi kusema, hatakiwi kusema, yaani majibu ni kupeleka, unaona, na hawezi kukomboa Odessa bila Wagner kuwepo, hiyo haiwezekani. Unajua kitu ambacho mimi nikwambie kitu kimoja
Lakini Santiago mimi nadhani hana mpango wa kuchukua Odessa. Ile ilikuwa ni piga piga tu, piga piga. Unajua sasa hivi Urusi anatoa kipigo pale ambapo atakapona amechokonolewa ndo anatoa kipigo.
basi,
Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba Urusi hana na ni kama vile Marekani hana mipango maalum na vita vya Ukraine, ana malengo yake asili yeye binafsi.
lakini hiyo Sawa.
Na sasa hivi vita kama vile havina mwelekeo unaoeleweka. Utasikia Odessa, utasikia Kyiv, utasikia Zaporizhzhia, utasikia si wapi. Hakuna ule mwelekeo unaoeleweka. Sasa hivi nipige nikupige, wapi panawasha ni pakune.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu Santiago, ukiangalia sasa hivi Urusi anapiga pale ambapo atakapona amechokonolewa, ameghadhibika.
Sasa
Na kama ambavyo mimi nilisema mwanzo kwamba Urusi kama Urusi yeye sasa hivi ukimwangalia kiundani zaidi anafanya kama kujilinda zaidi, anajilinda zaidi.
ndio.
Unasikia Santiago, yeye anajilinda zaidi, lakini hajaanzisha operation yoyote ile mpya yenye maana. Kifupi ni kwamba majimbo ambayo amechukua anaamini yanatosha, japo tunafahamu Zaporizhzhia iko nusu Ukraine, nusu Urusi, Kherson hivyo hivyo nusu Ukraine, nusu Urusi.
Ndio. Unajua Mpoki, unaona hayo majimbo nayo yazungumzia. Unajua siku za nyuma ulikuwa unazungumza kuhusu Asoni kwamba amechukua nusu, mpaka sasa hivi unapozungumzia sasa, ukiona mambo yamekuijia yakawa magumu, ninachokiomba mimi kama mimi, ndio maana nimekwambia ni matamanio yangu
Matamanio yako ndio. Kwa mfano mimi matamanio yangu mengi.
hiyo miji yote sijui Odessa, kuchukua Odessa nusu sijui.